Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Team Zari bado anazidi kumfuatilia mwanadada Hamisa Mobetto.
Kama kawaida.
Sijui wameliwa nini na huyu baba na huyu dada wa watu.
Dada wa watu. Dada hana kosa, ila tu ndio hivyo. Unajua na yeye Hamisa amezungumziwa sana na watu tofauti. Kina Juma Lokole hiyo video, yani watu wengi, yani mpaka inasema kwani nilizingua wapi? Watu wengi.
Kina Juma Lokole anasemaje?
Juma Lokole ameweka tu caption anasema kwamba jamani, mbona kama malizeni hiyo sentence jamani, watu wakaanza kumalizia wengine kwamba mbona kama anajipendekeza, anajisogeza kwa Fally, lakini Fally anamkwepa. Anafanya hivi lakini mpaka anaenda kutoa. Yani watu wakasema kwamba Hamisa alikuwa anataka acheze na Fally kwa lazima, lakini Fally anamkwepa.
Alikataa.
Fally anachenga kwa sababu Fally ni baba wa watoto watano na mke wake. Kwa hiyo hawezi kucheza na Hamisa Mobetto, akawa anamchenga.
Wewe kwa wewe ambavyo umeangalia ni kweli?
Kuhusiana na kumchenga? Hamna. Yule sema tu ni kwamba ni sawa na situation ambayo ilimkutaga Tanasha Donna Oketch, eti kipindi kile kuja wako na Diamond Element. Tanasha anaenda kumnong'oneza kitu afu Diamond anakwepa hivi. Anasema alikuwa anataka kumchumu, Diamond akakataa. Unajua unakumbuka zile? Na ile video kwa na yeye hivyo hivyo. Kwa unakuta yule mshikaji alikuwa kwenye mood ya kuimba.
Alafu Tanasha sasa alikuja kusema kwamba nilikuwa namwambia mbona hujaniambia?
Nilikuwa nataka kumwambia mbona hujaniambia? Hujaniambia yani, afu anaenda kumsogeza hivi, afu Diamond anageuza hivi. Yaani wakawa wanachengana, hawakuona, yani Diamond hakuona kama kuna mtu anataka kuja kuniambia kitu. Kwa hiyo watu wakasema kwamba alikuwa anataka kwenda kumchumu. Diamond akakwepesha. Hataki kabisa mazoea. Watu wanaambia jamani, maneno mengi Tanzania. Kwa hiyo na Hamisa hivi the same, mshikaji alikuwa kwenye jukwaa na perform, hakutaka kutulia sehemu moja. Ni mtu kwa sababu kwa jukwani, alikuwa anazunguka zunguka hivi anaimba imba. Sasa Tanasha huyu Hamisa akisogea hivi, jamani anazunguka zunguka hivi, anasema kwamba anamkwepa. Hapana, alikuwa kazini. Hamisa naye alikuwa kama kweli alikuwa na lengo hilo hatujui, kama naye kwa watu anacheza cheza yote sawa. Lakini watu waliokibeba ni kwamba alikuwa anachengwa na Fally Ipupa.
Sasa Zari Nation bwana wamepost huyu jamaa anajiita Bernard Laizer. Yeye bwana amekuja na kusema kwamba ukiangalia jamaa kwa umakini utajua tu hajafurahia kabisa kufuatwa jukwani na kigodoro. Kwa kabisa asemi ni kigodoro.
Ndio eti kufuata jukwaa na kigodoro, maana yake akiwa amevaa kigodoro.
Anasema kwamba he is very disappointed. Hata kucheza naye anacheza kidharau mno.
Okay. Yaani Fally anacheza kwa dharau.
Kwa dharau mno.
Sasa Fally si ndo zake. Sasa kama kwa Monde alikujaga na shuka kwenye video kali, Monde ametoa hela zake. Jamaa anakuja na shuka.
Sasa kwamba nyie sijui hicho kipochi kilikuwa na nini. Anasema ila dhambi jamani, angalieni the last party. Pew. Anasema akiachilia kwamba jamaa akiachilia kwamba ukiachilia jamaa kukwepa godoro Dodoma. Anasema alikuwa kwamba alilokuwa anampeleka let me tag rich forever, kimkono kilivyotupwa huko. Aisee, inasikitisha sana
Kwamba ukiachilia godoro alikuwa na aliolikwepa Fally, alikuwa analipeleka Hamisa, mkono sasa alivyoachia ule hapo mzuri. Team Zari, kwa sababu ule mkono alikuwa anazungusha hivi eti aliuachia kwa hasira akautupa. Jamani, kwa ulipoanza kucheza pale kuna Team Zari wana mambo sana kikweli.
kwamba alipokuwa anamsindikiza kutoka,
Kama mkono alivyokaachia kwa hasira. Jamani, ndiye ameutupa huko. Haya bana.
sasa kwamba alivyotoa huo mkono faster hapo usikute alishagaoga madawa yake kutoka kwa waganga ndo amteke huyo kaka.
Jamani. Kuna vitu vidogo vidogo sana Team Zari.
Kabisa alishagaoga.
Nashoga madawa ya kutosha ili aje amteke huyo kijana wa watu.
Usikute kashaoga madawa ya watu.
Jamani, Hamisa ana kazi sana kuaminisha watu.
Sikia mzalio shirikaji akasema of course.
Ndio kabisa. Hapa ni mwana timu ya Hamisa anasema kwamba tumeshamwambia Zari Nation aache kumposti Wema, aache kumposti Hamisa na Tanasha, tuone kama ataishi.
Aliyesema hivyo akapigwa bloko pale pale.
Pale pale aliposema tu hiyo kauli akasema wewe hutujui. Kengele kagongwa ya chakula cha saa 12 cha wanafunzi.
Huyu hapa sasa kwamba yani hapo kimoyo yani hapo kimoyomoyo kamtukana Faliki noma.
Yaani mpaka mnamlisha maneno mtoto wa watu, kitu ambacho hata hajakiongea wala hata hakiko hivyo, ila mnakuja na zenu. Haya.
Huyu sasa kwamba lakini pia nimeona jamani Fally alivyokataa pesa za Pugi inasikitisha kwa kweli.
Kwenye pesa hapo kidogo mimi nikasema mshikaji habari zikataa kweli, kwa sababu yeye ana pesa nyingi nini, kashalipwa na waliomleta, alafu achukue pesa zako za nini sasa? Hizo acha tu enjoy na wewe, kula bata, kula mama.
Huyu hapa sawa kwamba Zari Nation akaja akamwambia kwamba ukiachilia pesa uliona jinsi ambavyo amemkataa. Huyu akaja akasema ya niliona jinsi ambavyo alichukua kabegi kake na kumpa mtu mwingine.
Alimkataa, yani timu Zari wana mambo.
Sasa kwamba ila Falia anadharau nyie, kwa sababu kwamba anajiheshimu na anajua historia ya huyo kigodoro. Mwingine sasa kwamba kubwa zaidi anajua historia yake, jamani imenisikitisha sana. Sasa kwamba Falia anajua historia ya Pugi yote, na ukumbuke alishawahi kumkanya Diamond na kumtaka kusuluhisha na Zari the Boss Lady. Huyu ni Mwafrika, anajua sana kuwa kuna uchawi. Anasema kwamba tena wa West Africa wanajua sana hiyo michezo na ndio maana hakutaka amsogelee. Anasema ni mwanaume anayejielewa sana na kujiheshimu. Anasema Pugi ni Pugi tu, hana aibu wala soni, ni mfamaji, anatapatapa kila mahali.
Hivi aliyemshauri ni Mr Flavour au ni Fally?
Falipo palimshauri kuhusiana na
Ni Fally ndo aliyemshauri kipindi kile? Rudieni wale watoto wake na Zari.
kipindi kile ambapo nali Diamond aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram.
Ah, yeah, kweli.
Ndio maana mimi kila napita na kuacha.
Naoga napitaka tu nakuja na kuacha.
Fally akamwambia tulia mdogo wangu, mapenzi hayako hivyo.
Ya kweli nimekumbuka. Punguza jaziba, hayako hivyo, acha hasira kwa sababu ni mwamba mkubwa sana. Wa 77 huyo mshikaji, 77 sasa hivi almost miaka 40 na kitu. Kwa hiyo ni mkubwa sana.
Kwa hiyo mwambia mdogo wangu tulia.
Acha hasira za ajabu ajabu. Ndio maana mimi Mungu alikuwa amepani, kumbe Zari anaongea na ndugu yake. Unajua zile hasira zingine ni hasara. Kaona tu yule Zari yuko swimming na mshikaji, kumbe ni ndugu zake.
Umekuta kuna kauni kamoja kalituma DM.
Hey, si ndio hicho alipo check check. Ndio maana mimi waga napiga tu na kwa akajiaminia ule mwamba mimi wa kupiga na kuacha. Kumbe hiyo ni binamu. Anoga na binamu yake swimming. Kwa hiyo Monde akajua ndio maana mimi alikuwa ni shemeji yake, si ndio?
Alikuwa sio binamu, ni shemeji yake. Mdogo wake na nani.
Na Ivan marehemu. Watu Monde akawa amepanic juu, akaja sema maisha haya ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Fally anajiheshimu sana na anaheshimu mke wake. Kwamba anaogopa mimba zisizotarajiwa na kukumbatia huwa anakumbatiwa sana na viuno anashika sana. Anasema kulikuwa na kitu anaogopa, ndio maana akaamua kumfukuza.
Haya. Kwa hiyo alikuwa na
Sasa kwamba sio dharau, ni mume wa mtu, hawezi kuruhusu kila na mdangaji amshikeshike jukwani.
atashikwa na wangapi? Haya, Hamisa una kazi sana. Leo naona hizi comment leo umeziona sana. Kama kusoma utasoma nyingi sana na utajisikia vibaya sana. Next time huenda unaweza usifanye tena hicho kitu kwa mtu mwingine.
Sasa kwamba na anakumbuka sana historia ya huyo Chuchunge, maana kipindi kile Zari anatoa ua jeusi, yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanataka kuwapatanisha yeye pamoja na Diamond Platnumz.
Simba.